Asubuhi ya utukufu imekuja, Morning Glory. Tunamshukuru Mungu kwa kibali cha kuiona siku ya leo. Kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu. Tuna kila sababu ya kusema Mungu asante hata kutufikisha majira haya. Mungu anapokupa siku mpya, ziko baraka za siku. Mungu anapokupa nyakati mpya, kuna baraka za wakati huu. Kitabu cha Kutoka sura 16 mstari wa 7. Na asubuhi ndipo mtakapoona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu. Tuna kila sababu ya kumwomba Mungu aonyeshe utukufu wake asubuhi ya leo. Asubuhi yako ya leo imebarikiwa. Asubuhi yako ya leo imechaguliwa na Mungu. Mungu yuko upande wako. Amini kwamba yako mambo ambayo yataenda kutokea ambayo yatakuwa baraka siku ya leo. Kuna mambo yalikuwa magumu kwako. Kuna vitu vilikuwa vina mapambano, vina mashindano. Mungu ataingilia kati. Weka imani kwa Mungu, weka tumaini kwa Mungu. Anza siku na Bwana. Anza siku na Bwana. Siku yako ya leo imebarikiwa. Jitamkie maneno ya baraka, jitamkie maneno ya ushindi, jitamkie maneno ya kufanyikiwa. Usikubali udhaifu na mambo unayoona katika mwili. Anza kutembea katika imani. Anza kutembea katika namna ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yale yatarajiwayo. Kuna vitu unavitarajia, anza kuamini kwamba vimekuwa. Kataa kushindwa. Kataa kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna jambo linakukatisha tamaa, kuna mambo unaona yamekuwa magumu mbele yako, huoni mwanga, Mungu ni mwanga wako. Mungu ni msaada wako. Ndio maana amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Mungu yuko juu yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Jitie nguvu, msogelee tu Mungu. Tunaanza na kumshukuru Mungu kwa sababu kulala na kuamka ni kwa neema yake. Wako wengi walitamani kuiona asubuhi ya leo, lakini wameshindwa. Wako wengi walitamani kufika majira haya, wawe na afya njema kama ulivyoamka vizuri siku ya leo, lakini magonjwa yamewakamata. Wengine siku ya leo wamepokea taarifa mbaya. Mungu amekupa neema, hujasikia jambo lolote lile baya. Wengine wakati huu wako katika kipindi kigumu, lakini Mungu amekupa nafasi ya kuomba. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Tuende mbele za Mungu kwa shukrani. Baba, tumekuja tena mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu umeanza nasi asubuhi ya leo. Nasi tunajikabidhi mikononi mwako. Tunajiondoa katika uteka wa giza katika jina la Yesu. Tunaikomboa siku ya leo kwa jina la Yesu. Kila roho za giza, mafatilizi ya siku na yakataa, naikomboa siku ya leo. Nakomboa siku zote za maisha yako ambazo Mungu amekupa, zibarikiwe kwa jina la Yesu. Naondoa kila laana, naondoa kila mikosi, naondoa kila vitu vibaya vilivyoandaliwa mbele yako. Mungu akuepushie. Mungu aondoe kila ubaya. Mungu aondoe kila mitego ile mwovu shetani. Tunategua, tegua, tegua mitego yote kwenye kazi yako. Utakapotaka uende, unakoelekea wakati huu, tegua, tegua kila mitego ambayo imetegwa, kila uharibifu, siku mbaya ambayo adui alikuwa ameiandaa mbele yako, na inyamazisha kwa jina la Yesu. Hakuna mabaya atakayotokea kwako. Nageuza mabaya yawe baraka. Yeyote yule ambaye ameandaliwa kuja mbele yako ili kukuletea ubaya, naenda kila kinyume naye katika jina la Yesu. Njia yake ikawe giza na utelezi, asifanikiwe kukupata wala asiguse chochote. Katika jina la Yesu. Baba, ninakualika, ninaalika neema yako, ninaalika nguvu yako, naalika Bwana asubuhi ya leo. Baba, tembea na mtu huyu, kutana naye, kutana na familia yake, kutana na watu wa nyumba yake, kutana na kazi yake, kutana na hiyo safari. Mwingine anaelekea Bwana kazini, mwingine anaelekea mahali kutafuta kazi, mwingine kwenye biashara, mwingine anaelekea Bwana kumuona ndugu yake fulani, mwingine Bwana amepanga siku ya leo aende mahali fulani. Bwana mtangulie kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine yuko nyumbani tuna majukumu ya kila siku, Baba mtie nguvu. Mwingine anaumwa lakini ameamka asubuhi anaamini kwamba upo uponyaji. Baba mponye, ondoa hayo mateso, ondoa hayo maumivu, ondoa hiyo roho ya giza katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaachie katika jina la Yesu. Mwingine ameota ndoto mbaya, moyo wake unaenda mbio. Bwana mponye, epusha kila mabaya, epusha kila mafatilizi, epusha kila mapatilizi ya usiku katika jina la Yesu Kristo. Mwingine amekatishwa tamaa, mwingine amepata taarifa mbaya. Baba, ninaenda kila kinyume na kila kazi ya shetani isifanyikiwe juu ya mtu huyu. Baba, tunageuza taarifa mbaya zote, tunazifuta katika jina la Yesu, nazikemea kwa jina la Yesu. Anza kujitamkia baraka. Jiambie mimi ni mbarikiwa, jiambie kwamba nitafanyikiwe, jiambie kwamba nitaenda kuinuka tena, jiambie kwamba mimi ni mtu niliyechaguliwa na Mungu. Anza kujitamkia maneno mazuri, anza kujitamkia maneno mazuri, jipe maneno ya tumaini, jipe maneno ya tumaini. Anza kukiri ushindi, usiogope. Kataa maneno ya kushindwa. Anza kukiri ushindi. Mwambie Bwana, mimi ni mshindi, nitashinda katika kila jambo, maana uko wewe unanitia nguvu. Asubuhi ya leo anza kuitamkia mema, anza kuitamkia mema. Mungu akutanishe na watu wa hatima, Mungu akutanishe na watu sahihi katika jina la Yesu. Kila wabaya ambao wameandaliwa mbele yako Baba, ninaenda kila kinyume na hao watu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ikawa ya baraka, ikawa ya ushindi katika kila jambo. Ukabarikiwe uingiapo na utokapo, ukamwone Mungu kwa viwango vikubwa, ukaone ushindi katika kila jambo lolote utakaoligusa likafanyikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akutanishe na watu wapya, Mungu akutanishe na baraka yako, Mungu akutanishe na ushindi wako. Pokea ushindi katika kila jambo, pokea neema, pokea uzima, pokea amani, afya njema katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Asubuhi yako imebarikiwa. Asubuhi yako ni asubuhi ya baraka. Utaenda kumwona Mungu katika kila jambo. Ninakutabiria, nenda kafanikiwe, nenda kainuliwe, pokea amani, pokea wepesi. Siku yako ya leo tumeikabidhi mikononi mwa Mungu. Anza siku ukiwa una imani. Amini kwamba sasa uko salama. Amini kwamba sasa uko tayari kwenda katika kila jambo ambalo ulikuwa umelipangia, kwenda kwenye jambo lote ile ambalo ulikuwa umepanga uliendee. Tayari umejikabidhi mkononi mwa Mungu na Mungu yuko pamoja nawe. Tembea na Bwana kila uendapo katika jina la Yesu. Yatumie maombi haya mara kwa mara, utaenda kuona badiliko kubwa katika maisha yako. Utaenda kuona Mungu anafungua malango, anafungua njia mahali ambapo hapakuwa na njia. Utanipa ushuhuda baada ya kujiambatanisha na maombi ya asubuhi ya leo. Utaenda kuona mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninakuomba, ikiwa umebarikiwa na huduma hii, unaweza kusubscribe ikiwa unanifuatia kwa njia ya YouTube. Kama upo YouTube wakati huu na hujasubscribe bado, upande wako wa kulia kwenye jina langu la Pastor Godwin Ndelwa utaona kuna mahali wameandika subscribe kwa maandishi meupe au huenda kawa na rangi fulani. Minya mahali hapo. Ukiminya mahali hapo utakuwa tayari umesubscribe, itatokea kengele, bonyeza kwamba ninapotuma tu kitu uweze kukipata kwa wakati. Wakati mwingine naweza nikashindwa kuwatumia wote kwa wakati mmoja. Ninahudumia watu wengi.